Karibu Mwanza. Wengine huliita jiji la miamba,
Mkoa wa Mwanza, mji wa Mwanza umezungukwa na miamba yenye maumbo mbalimbali ambayo yanavutia sana.
kwa lugha nyingine huitwa The Rock City.
Lakini pia tunaunganisha eneo la Ziwa Victoria ambalo ni ziwa kubwa kuliko yote barani Afrika.
Wengine wakaliita jiji la Sangara na Sato,
Kuna siku ambayo umepita bila kula samaki, kwa sababu napenda sana kula samaki hasa wa sato.
Ni kwa sababu ni samaki ambaye hapatikani kiurahisi.
lakini mamlaka wakaliita lango kuu la utalii au lango la Serengeti.
Kutoka Mwanza mpaka Tabata ni masaa 2 pale kwenye geti kuu la Serengeti.
Na ni dhahiri shahiri kwamba Mwanza ni lango la utalii wa kanda ya Ziwa.
Kuna fursa nyingi sana kwa ajili ya wawekezaji.
Ndiyo, Mwanza kati ya mikoa 31 inayounda taifa la Tanzania na ni kati ya mikoa sita inayounda kanda ya Ziwa, ukiwa kwenye mwinuko wa mita 1300 juu ya usawa wa bahari.
Tumeona kuna ongezeko la shughuli za utalii na mwamko wa shughuli za utalii katika kanda ya Ziwa na hususan mkoa wa Mwanza. Tukiangalia tu kwa takwimu za haraka haraka, kwa mfano kampuni za kitalii zilikuwa sio zaidi ya 10, lakini sasa hivi tuna zaidi ya 40. Tuna watoa huduma za malazi ambao wamesajiliwa kwa ujumla wao ni 493. Tuna vyumba 6319 na vitanda 6524. Hao ni wa huduma zote kwa ngazi zote za malazi. Kwa hiyo mtalii anaweza akapata huduma kutokana na bajeti yake.
Mwanza yenye eneo la kilomita za mraba 25,233 ina wilaya saba ambazo ni wilaya ya Nyamagana, kitovu cha mkoa na jiji la Mwanza. Kuna wilaya ya Ilemela, wilaya ya Magu, Kwimba, Misungwi, Sengerema na wilaya ya Ukerewe ambayo ni visiwa katika ziwa Victoria. Huo ndio mkoa wa Mwanza ambao upande wa mashariki umepakana na mkoa wa Mara na Simiyu, kusini mkoa wa Mwanza umepakana na Shinyanga na magharibi umepakana na mkoa wa Geita na kaskazini ni ziwa Victoria linalounganisha mkoa wa Mwanza na nchi jirani za Kenya na Uganda. Kwa mujibu wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Mwanza una idadi ya watu 3,699,872. Wenyeji wa Mwanza ni Wasukuma, lakini ukubwa wa kabila hili linalokadiriwa kuwa na idadi ya watu wanaofikia milioni 7 kote nchini, kanda ya Ziwa ndiyo ngome yao, na wamegawanyika kulingana na maeneo. Mfano, upande wa magharibi wapo Wasukuma wanaofahamika kama Banang'weli, Wasubi, Wazinza na Wasumva au Wasumbwa, na wale Wasukuma wa mashariki ni Banankea au Wanyantunzu. Upande wa kusini kuna Wanyamwezi ambao hufahamika pia kama Dakama. Na kama unahitaji kuifahamu vyema historia, mila na tamaduni za kabila hili, zote zimehifadhiwa hapa Bujora, kituo cha makumbusho ya Wasukuma kilichopo Kisesa wilayani Magu.
Ukienda pale pia utaelezewa kuhusu Msukuma. Msukuma aliishije zamani, utaona ile nyumba asili iko pale, watakuonesha, utaingia. Lakini pia watakuonesha shughuli za Msukuma za kufua vyuma, ambapo walikuwa wanafua vyuma vinatokea zana mbalimbali kama majembe, watakuonesha pale. Zaidi hapo watakuonesha vitu ambavyo vilikuwa vinatumiwa, vitu ambavyo walikuwa wanatumia wafalme na malkia wa Kisukuma. Utakuta pale viti vyao ambavyo wanatumia, na baadaye watakuonesha zile ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye matukio mbalimbali kama matukio ya huzuni, matukio ya furaha, matukio ya kwenda kufanya kazi, watakuonesha na watakupigia pale zile ngoma.
Lakini mimi naipenda zaidi hii wanayocheza na nyoka.
Na tunawashawishi Watu waje kipindi cha mwezi wa sita, kunakuwa na tamasha kubwa la Bulabo kupitia Bujora la shughuli za Kisukuma. Kunakuwa na tamasha kubwa sana la mambo ya ngoma za Kisukuma, machifu na shughuli kama hizo.
Naam, hii ndiyo Mwanza. Shughuli kuu za kiuchumi kwa wanamwanza ni pamoja na kilimo, huku zao la pamba likitajwa kama zao kuu la biashara, lakini mpunga, choroko, mtama, mahindi na maharage, mihogo na viazi vitamu ni sehemu ya mazao ya chakula yanayolimwa kwa wingi hapa. Shughuli nyingine ya kiuchumi ni uvuvi, Ziwa Victoria likiwa uti wa mgongo. Zaidi ya watu milioni 1 wanategemea uvuvi kuendesha maisha yao.
Endeleeni na shughuli zenu, lakini anawaelimisha.
Suala la ufugaji nalo ni asili ya wenyeji mkoani hapa. Si unakumbuka miaka hiyo kuna watu waliitwa kina Tajiri Mang'ombe, Mwanandama na wengine waliitwa Mambuzi. Hii ni kutokana na utajiri uliotokana na umahiri katika sekta ya ufugaji. Lakini sasa watu wamejiongeza, hawafugi ng'ombe pekee, mbuzi na kondoo. Wapo wanaofuga nyuki, kuku, bata na mifugo mingineyo. Na wengine wamehamia ziwani, wanafuga samaki. Ingawa hawa wanatuchanganya kidogo wananzengo, maana hatujui tuwaite wavuvi ama wafugaji, japo wote wapo chini ya wizara moja ya mifugo na uvuvi. Kuna shughuli za uchimbaji wa madini, japo si sawa na ilivyo kwenye mikoa jirani ya Mara, Shinyanga, Simiyu na huko Geita, lakini kwa utafiti na uwekezaji unaoendelea sambamba na ujenzi wa soko kuu la madini na mitambo ya kuchenjua dhahabu, kunatia matumaini na kuongeza fursa ya kiuchumi.
Mapato yatapanda yanayotokana na biashara ya madini hapa nchini mpaka bilioni 774. Halmashauri hii ya hapa itapata zaidi ya bilioni 36 kwa mwaka, na shirika la madini la taifa litapata shilingi bilioni 21 kwa mwaka.
Nalia Mwanza oh.
Na ndiyo maana kila anayekuja Mwanza kutembea ni lazima arudi tena na tena. Mimi si wa kwanza kutoka Ungoni kuzamia hapa, alianza Dr. Remmy Ongala marehemu, baba ya muziki, na akasema atarudi tena kabla ya umauti kumfika.
Mji wa Mwanza umezungukwa na milima ya mawe, milima ya limasi, milima ya dhahabu. Mji wa Mwanza umezungukwa na Lake Victoria yenye maji baridi na samaki watamu. Mwanza, Mwanza oh.
Acha nijiweke kando na sifa za wimbo huu, maana unanitafakarisha na kushindwa wapi nianzie kukupasha kuhusu Mwanza. Lakini ngoja nianzie hapa, Ziwa Victoria, ziwa kubwa zaidi barani Afrika, likiwa ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani.
Kwenye Ziwa Victoria utakuta kwamba kuna safari za boti watu wanafanya, wanatembea na boti wakiwa na waongozaji utalii wakiwaelezea vitu mbalimbali ambavyo viko pale ziwani. Saa ingine wanaweza wakaenda wakafanya kama stopover mahali kwenye visiwa ambako mfano kuna kisiwa cha Bagalema, kuna kisiwa cha Juma ambacho mara nyingine watalii wanaenda wanaona tu vitu vya asili vya Wasukuma.
Na pia kutembelea Ziwa Victoria tunaita lake excursion. Unaweza ukafanya shughuli za majini, ukafanya sport fishing kama unapenda, kujaribu kuvua samaki. Kwa hiyo Mwanza ni mji wa kipekee sana.
Shughuli za uvuvi unazifanya fukwe kuwa zenye pirika kila alfajiri na jioni.
Mimi natoka nyumbani saa 12 na kuja Mwaloni. Ila kazi zikiwa zimenibana huku sana, natoka kwenye saa 1, saa 2 ndio narudi nyumbani.
Historia inatuambia zama hizo, kabla ya ukoloni au kabla ya ramani kuchorwa kwa wino, Mwanza ilitambulika kama Nyanza, jina lililokuwa la Ziwa Victoria kabla ya wakoloni kulibadili na kuliita Ziwa Victoria kwa heshima ya Malkia Victoria aliyekuwa mtawala wa Uingereza nyakati hizo. Lakini kabla sijaendelea, ngoja nikupitishe hapa eneo maarufu Kamanga palipo na alama ya Mwanza. Hii hapa jiwe la Bismarck, jiwe pekee la Usukumani lililopewa jina la kizungu kwa heshima ya mtawala wa Kijerumani aliyetawala kati ya mwaka 1815 hadi mwaka 1898.
Kabla sijafika Mwanza nilikuwa nasikia huu mwamba wa Bismarck, eh? Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuona huo mwamba upoje, manake nilisikia kwamba ndio ule ambao unaonekana kwenye noti ya shilingi 1000. Kwa hiyo ninavyokuwepo hapa najiona kama na mimi nipo ndani ya shilingi 1000.
Kwa hiyo nimefurahia sana kuona, lakini kuna miamba mingine mingi sana, kwa sababu naona kwamba jiji la Mwanza au limezungukwa na miamba mingi, lakini kuna ubunifu pia wa wananchi ambao wameufanya, kwa sababu kwa kutumia ile miamba wao wamegeuza imekuwa fursa ya kujiingizia kipato. Ni jambo zuri sana.
Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya mitaa maarufu yenye milima yenye mawe iliyotiwa nakshi kwa ujenzi wa makazi: Mabatini, Igogo, Kirumba, acha Bugarika na maeneo mengine ya Isamilo na Capri Point kwa wanene. Usishangae nyumba kuegemea jiwe au jiwe kuegemea nyumba, wenyewe tushazoea. Na wala usipigwe butwa ukaingia ndani sebuleni au chumbani ukaona jiwe kubwa lisilohamishika limefanywa meza au kitanda cha baba mwenye nyumba. Hii ndiyo Mwanza, nyumbani kwa mzee Pius Msekwa, Mama Mongela na Fid Q the Ngosha. Mtaalamu wa malikale na masuala ya utalii kutoka Bodi ya Utalii Kanda ya Ziwa Gloria anasema acha ya mawe yaliyobebana na maumbo mbalimbali, yapo maeneo mengi ya kuvutia.
Kuna miradi ya mikakati ambayo inafanya hapa ambayo kuna mingine ambayo imeshakamilika, mfano stendi ya Nyamongolo pale. Stendi ya Nyamongolo imekuwa ni nzuri sana na ukiangalia kabisa inavutia mtalii. Wengine sasa hivi wanaenda wanatembelea, wanaangalia ile jengo, wanafurahia na wanapata maelezo mbalimbali. Lakini kuna stendi yetu ambayo inaendelea kujengwa ya pale Nyegezi, itakuwa ni kivutio kubwa sana kwa watalii. Lakini pia kuna hii daraja la Kigongo Ferry ambayo linaendelea kujengwa, ili pia likikamilika, na hilo daraja lenyewe pia kama daraja likikamilika pia itakuwa ni kivutio. Kama daraja letu la hapa la Furahisha sasa hivi ni kivutio. Pale daraja la Furahisha sasa hivi unakuta watu wa Tanzania, saa ingine pia watu wa nje wanapanda pale, wanapiga picha, usiku linawaka vizuri, kwa unakuta pia ni kivutio cha watalii.
Ulishawahi kuisikia ile simulizi ya Mwanamalundi aliyeacha alama ya unyayo kwenye miamba maeneo fulani fulani nchini? Je, ulipata kuisikia ile simulizi ya mpango wa kunyongwa kwake na Wajerumani ulivyofeli mara kadhaa baada ya kamba ya kunyongea kukatika? Huu hapa ni mti uliotumika kuangamiza wengi, akiwepo Mwanamalundi. Pengine mti ungalitusimulia mengi kuhusu damu ilivyomwagika hapa chini ya utawala mkoloni Mjerumani. Ukitaka kufika palipo na mti huu ni katika makutano ya barabara ya Makongoro, Kenyatta na barabara ya Nyerere inayoelekea mkoani Mara, nyumbani kwa Nyerere Butiama. Katika barabara hii pia Mwalimu kaenziwa si tu kwa barabara iliyopewa jina lake, bali kajengewa na mnara wa kumbukumbu.
Huu ni kwa sababu ya kumbukumbu ya rais wa kwanza wa Tanzania na muasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Nyerere.
Naam, hii ndiyo Mwanza.
Tuna hifadhi ya taifa ambayo iko katikati ya mji. Hicho ni kitu ambacho hakuna mikoa mingine. Ni dakika 5 tu kutoka Mwanza mjini mpaka kufika hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Kwa hiyo huo nao ni upekee wa jiji la Mwanza.
Huku sikuachi uende mwene pekee, ungana nami kwa jicho, nami niungane na wana bandarini. Safari ya kisiwani Saanane. Kiongozi wa msafara ni mhifadhi msaidizi Eva Maria. Hakika ni safari ya kuvutia na kila mtu Ana shauku ya kuona viumbe na wanyama waliomo katika hifadhi hii ndogo. Ni utalii fulani hivi wa kuvutia, tena wa safari ya mguu.
Kubwa kwanza ni utalii wa kwenye boti, ile kupita kwenye boti kwenye Lake Victoria, lakini pia utalii wa kutembea ukiwa unawaona wanyama kwa karibu. Lakini pia nimejifunza historia ya kisiwa na zaidi ya ndege 20 nimewashuhudia leo. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mazingira yanavutia, breezing ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, inashawishi kuendelea kukaa zaidi ya siku moja, mbili au tatu. Cha tofauti nilichoshuhudia kwenye kisiwa cha Saanane ni kwanza utalii wa kutumia miguu, tunatembea kwa miguu, hatupandi kwenye magari kama mbuga zingine. Ni kati ya hifadhi chache Tanzania ambao wanafanya walking safaris.
Mahema yaliyofungwa kitaalamu yamenikumbusha maisha ya kambi za skauti kule Mlima Loleza.
Kwenye hifadhi ya Saanane tuna aina mbili za malazi. Kuna eneo hili ambalo ni la jumuiya, watu wanaweza kaja zaidi ya grupu moja na wakakaa, lakini kuna maeneo ambayo tumetengeneza mahema special kwa ajili ya watalii ambao wanaweza kalala couples au mtu mmoja mmoja, yako matatu. Eneo hili kwa ukubwa wake na uzuri wake wanaweza wakalala watu kati ya 30 na 40. Kwa hiyo unavyokuwa katikati ya jiji afu ukapata eneo lililotulia kama hili, ni sehemu ambayo ni muhimu sana kuachana na mazingira ya ubize wa mji, kupata sehemu ambako mtu anaweza akatulia kwa utulivu, akalala usingizi mzuri.
Naambiwa niliyoyaona ni machache, kuna mengi zaidi, tatizo ni muda.
Watu wanaokuja Saanane wanaweza kuja kwa ajili ya kuangalia wanyama, lakini kama sio kuangalia wanyama, kuna utalii mwingine ambao tunaofanya kwenye ziwa. Kama nilivyosema, ziwa Victoria tunalo utalii wa kuvua samaki, utalii wa kutembea, yani kuvinjari katikati ya maji kwa maana ya lake excursion.
Bata zinalikaise. Kunani Mwanza?
Kwa kweli Mwanza ni jiji la kipekee, hiyo inajulikana katika Tanzania, mikoa yoyote ya Tanzania. Na kumekuwa na takwimu kwamba mkoa ambao unapenda kutembelewa zaidi ni Mwanza. Kwa sababu kwanza ni hali ya hewa. Mwanza kuna hali ya hewa ni nzuri sana ambayo inamfaa mtu yoyote, sio baridi, sio joto. Hata kiusalama pia tumehakikishiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba Mwanza ni mkoa ambao uko salama zaidi. Kwa hiyo mgeni anaweza akaja akafanya akavinjari akatembelea sehemu mbalimbali hata wakati wa usiku muda wowote akihakikishiwa usalama wa hali ya juu. Hicho pia tunajivunia sana kwa mkoa wa Mwanza.
Ndiyo, na ndiyo maana wageni hawapungui. Maadhimisho ya kitaifa ni Mwanza, mikutano mikubwa ya taasisi ni Mwanza, na hata matamasha, manabii na wahubiri wa kimataifa chaguo lao la kwanza ni Mwanza. Uwepo wa kiwanja cha ndege unatilia chumvi ile dhana ya Mwanza kuwa ni lango kuu la Serengeti.
Ni kweli na ni dhahiri shahiri kwamba Mwanza ni lango la utalii wa kanda ya Ziwa. Kwanza kama tunavyojua, Mwanza imeconnect mikoa sita ya kanda ya Ziwa na pia imeungana na nchi jirani. Na pia tuna hifadhi kubwa ya Serengeti ambayo ni urithi wa dunia na unajulikana duniani kote. Hifadhi hii ni rahisi zaidi kupitia uwanja wa taifa wa Mwanza kwa sababu ukipitia Mwanza kwa Serengeti tunatumia masaa 2, saa 1:30 mpaka masaa 2 unafika lango la kuingilia Serengeti. Kwa hiyo na ukiangalia kupitia kanda nyingine unatumia zaidi ya masaa 5. Na pia kupitia Mwanza kuna usafiri wa maji ambao unakwenda kwa moja kwa moja mpaka mkoa wa Kagera ambako kuna hifadhi mpya ambazo zimeanzishwa kupitia meli na pia accessibility ya kwenda maeneo hifadhi nyingine za kanda ya Ziwa. Ni rahisi zaidi kutokea Mwanza. Mwanza kwa kweli ni hub ya utalii.
Sawa, wageni wataendelea kujongea hapa na hakuna shaka juu ya hoteli za kulala.
Tuna hoteli za kitalii zipatazo 90, kwa maana ya kwamba zile hoteli ambazo zinaweza zikalaza mgeni wa kitalii wa bajeti kubwa na ya kati, na hoteli ambazo tunaweza tukagrade kama Approved, tunaziita approved accommodation facilities ziko 90 na vyumba ni 2265 na vitanda ni 2472. Hao ni watoa huduma za malazi kwa wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza.
Kupitia Royal Tour ya Mama Samia tunashukuru kwa kitu alichokifanya, kwa sababu kabla hatukuwa tupati wageni kutoka labda mbalimbali, lakini kwa sasa hivi baada ya Royal Tour tumeona tunapata wageni mbalimbali, tuna fursa ya kupata watu wengi, vyumba vinajaa, tunauza chakula. Sisi tuna hoteli takribani 4. Ziko maeneo ya karibu karibu. Tuna gari la usafiri tunawapeleka kama wanataka mazingira yetu, baadaye tunawarudia asubuhi kama wana shughuli hapa mjini.
Wageni wanaofika hapa kutoka nje hata ndani ya Tanzania, vitu ambavyo wanapenda sana, cha kwanza wanapenda mandhari ya hoteli yetu ilivyokaa, lakini na Mwanza kiujumla. Ulinzi upo mkubwa wa kutosha, tuna security pale kwa ni ndani ya masaa 24. Lakini kuna zile dharura kama mteja wetu kapata hitilafu labda ameugua, tuna gari kwa ajili ya kutoa msaada wa dharura ya kwanza, na tuna dereva wetu tunaye hapa, tunamkimbiza mara moja katika hospitali aweze kupata huduma ya kwanza.
Wanasema kulala na kula ni mapacha, na ndiyo maana vitendo vyote vina maneno ya kufanana. Ukisema kulala, kula ipo ndani yake.
Wateja wengi wanaokuja hapa kwetu wanapendelea kula samaki sato. Ni kwa sababu ni samaki ambaye hapatikani kiurahisi. Upatikanaji wake ni mgumu pia, ana testi kwa sababu ni samaki ambaye anapatikana Mwanza tofauti na nje na mikoa ya nje ya Mwanza. Hivyo wateja wengi wanapofika wanapendelea kuagiza chakula ni tofauti ambacho walipotoka.
Kondoo inapatikana, mishikaki ya ulimi ipo, mishikaki ya kuku wa broiler ipo, mishikaki ya ng'ombe ipo.
Mjini hakuna njaa, vyakula utakavyo utapata, mapishi ni chaguo lako.
Mara nyingi sana sisi tunapokea wageni wengi wengi ni wazungu pamoja na Wachina, na walio wengi wateja wetu hao wanahitaji samaki aina ya sato wa kuchoma.
Ukitua Mwanza kwa basi au kwa ndege, hata ukija kwa meli, chaguo ni lako, ulale au unganishe Serengeti.
Kuja Mwanza na kufanya safari za porini, kufanya safari za kwenda kuona wanyama ni sehemu moja ambayo inaweza kufanya mgeni asitumie hela nyingi kuliko anavyokwenda Arusha na Kilimanjaro, alafu arudi tena Arusha na Kilimanjaro. Kwa mfano kama hifadhi yetu ya Serengeti, sisi kwenda Serengeti tunaweza tukachukua masaa 3 kutokea hapa, ambapo ni tofauti kwa watu ambao wanatokea Arusha. Tunasema kwamba kule kuna umbali fulani hivi.
Naam, hii ndiyo Mwanza. Ingawa watoa huduma wanasema yapo mambo ya kufanyiwa kazi na mamlaka.
Hizi hoteli ambazo ziko Mwanza waongeze bidii kujitangaza nje ya nchi ili wajulikane kwenye international scale. Lakini zaidi ya hapa inabidi hoteli za Mwanza ziwe zipate rating za uhakika. Kwa mfano kama hoteli ni 5 star, ijulikane duniani kote kwamba kweli hii hotel ni 5 star.
Niliyokuletea katika makala hii ni machache mno kati ya mengi yaliyomo, na mamlaka za serikali zinasema juhudi za kuendeleza utalii hapa zinaendelea.
Kama mamlaka ya viwanja vya ndege pia tumejipanga kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora hususan kwa abiria wetu wanaosafiri ndani na nje ya nchi, lakini na abiria wengine ambao wanakuja kwa masuala mbalimbali na wageni ambao wanatembelea kiwanja chetu cha ndege cha Mwanza.
Utalii kanda ya Ziwa unaenda kufunguka na tunaamini kitakuwa ni kitovu mahususi cha utalii hapa nchini. Tunaenda kufanya utalii wa mikutano, utalii wa majini. Hivyo tunawaomba wananchi kulinda maeneo ya misitu, lakini tuweze kuhifadhi vizuri maliasili hizi.
Hii ndiyo Mwanza bwana, Mwanza ya Wasukuma, Mwanza jiji la Sangara na Sato, jiji la miamba. Ni ule mkoa unaotoa dagaa waliopewa jina la Kauzu. Ndiyo dagaa Mwanza, nyumbani kwa Fidikiu na Msodoki. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi tu, naitwa Innocent Alois.